Leo nina ujumbe wa kushare na wewe maono ambayo Mungu kanipa kuyaona ili ni share na wewe. Nikiwa nafanya maombi, Mungu alinionyesha watu wakiwa wanaanguka, wakiwa wanashika matumbo yao, wakiwa wanashika na vifua vyao. Nikaoji hii ni nini na maana gani? Mungu akaniambia ya kwamba hiki ndicho ambacho shetani amekusudia kukifanya kwa watu, kwa maana ya kwamba kuwatupia ugonjwa wa matumbo ya watu. Matumbo ya watu yataanza kuuma kwa kasi, na wengine wataanza kujisaidia mpaka damu. Kwenye mifumo ya matumbo kutaharibiwa sana, kwenye mifumo ya matumbo ya watu. Alafu nikaona pia watu wanashika vifua, nikauliza ni nini? Nikasikia naambiwa kwamba kifua kina maana ya kwamba kuna ugonjwa unaenda kuibuka kwenye vifua vya watu. Kwa watu wanaenda kuumwa vifua sana, na watu wanaenda kuumwa matumbo sana kwa kasi. Kwa kasi ni agenda kutoka kuzimu ambayo shetani amekusudia kuifanya. Kwa na kushirikisha wewe kanisa kwamba hiki ndicho ambacho kimekusudiwa kuhakikisha watu wafe sana. Tuko kwenye majira ya hatari ya mwezi wa hatari, kuanzia mwezi huu wa 6 mpaka mwezi wa 7 mpaka wa 8 hapo. Kuna roho ya mauti kuwaua watu kwa njia ya kifua na kwa njia ya matumbo. Watu wengi watakufa kwa hayo magonjwa. Kwa na kushirikisha wewe kanisa mahali popote, na hii ni message ya karibu ya maeneo yote duniani. Kwenye every country itatokea hiki ninachokisema, kwenye kila nchi. Kwa kama wewe ni mtumishi wa Mungu uko eneo lolote, ujumbe unakuhusu. Biblia inasema Nyakati wa Pili sura ya 7 14, watoto wangu watakapoomba, watakapojinyenyekeza wakaomba, mimi Mungu asema Bwana wa majeshi nitaiponya nchi, nitaiponya nchi. Lakini mpaka watoto wa Mungu wafungue lango la uponyaji, wajinyenyekeze, watafute Mungu na kuomba kwa mwenye haki kwa faa sana, akiomba kwa bidii. Kwa naomba tuombe kwa ajili ya kuhakikisha tunapiga hii spiriti haifanyi kazi kwa kasi iliyokusudiwa kufanya.